Kamati hii ya usalama barabarani inafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kuwa barabara zetu za umma zinakuwa ni sehemu salama kwa watumiaji wa makundi yote, ili kurahisisha udhibiti wa wale wasiotii sheria na miongozo ya matumizi sahihi barabarani. Kamati imeweka nguvu kwenye kuongeza vitendea kazi. Ndugu zangu, itakumbukwa kuwa mwaka jana, yaani 2021 kuingia 2022, kamati hii iliweza kununua magari mawili aina ya Toyota Probox yenye namba za usajili T 707 EAX na T 704 EX ambayo yalikabidhiwa kwa kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, na sasa anafanya kazi ya kuzuia uhalifu barabarani ikiwemo kuwadhibiti madereva wasiotii sheria na kanuni za matumizi sahihi barabarani kwa wilaya ya Rombo na Same. Gari hizi zilinunuliwa zikiwa ni mpya kabisa. Vitendea kazi hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, vimekuwa ni msaada mkubwa katika kuimarisha usalama kwenye barabara za mkoa wetu, lengo likiwa ni kupunguza ajali na madhara yatokanayo na ajali hizo kwa jamii, lakini pia kwa serikali. Ni matarajio yetu kuwa gari hili litatoa matokeo chanya katika utendaji kazi, ambapo litawezesha utendaji kazi mbalimbali wa kazi za polisi, hasa kuongoza misafara mbalimbali ya viongozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, gari hili limegharimu kiasi cha shilingi milioni 55,300,000 za Kitanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa kamati hii imeweza kununua magari yapatayo 4 kwa kipindi cha mwaka 2020 hadi 2023. Kwa kweli ni kazi kubwa kwa kamati hii na stahili pongezi nyingi sana. Tunatambua kuwa vitendea kazi hivi vitatunzwa vizuri na pia vitasimamiwa vyema ili kuleta matokeo chanya ambayo kwa muktadha huu ni kupunguza ajali za barabarani na madhara yatokanayo na ajali hizo kwa jamii na serikali kwa ujumla wake.
Nikuhakikishie mkuu wa mkoa, mheshimiwa, magari hayo yote tutaendelea kuyatunza, tutaendelea kuyatumia kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro. Na magari hayo yameletwa kwa wakati mwafaka kwa sababu magari mawili ya mwaka jana, moja tulipanga Same kwa maana ya barabara ya highway kutoka Tanga kuja mkoa wetu wa Kilimanjaro kupitia Korogwe, na gari lingine tukalipeleka Rombo, na lingine ambalo linunuliwa huko nyuma linafanya njia hii ya highway kuelekea Arusha kwa maana ya Hai na Siha. Na sasa tumepata gari hii kwa ajili ya matumizi ya RTO. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, utakumbuka serikali imeruhusu sasa magari kutembea masaa 24. Sasa kwa vyombo hivi ambavyo umekabidhiwa, ambao wewe ndio mlinzi nambari moja mkoa wetu, tukuhakikishia kwamba tutavitumia kuhakikisha kwamba wananchi wanasafiri kuingia mkoa wa Kilimanjaro na kutoka wakiwa salama chini ya uongozi wako.
Kamati imenunua gari lenye hadhi ya mkuu wetu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani. Kwa hiyo hata akiingia mahali anajulikana Kilimanjaro imeingia. Mategemeo yangu kwamba gari hili sasa litatunzwa vizuri, halitaendeshwa tu bila service. Maanake gari kufa ni service. Kwa hiyo lazima lifanywe service wakati wote na gari litunzwe. Lakini kamanda, nakushukuru kwa kutukumbusha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa kwa umahiri mkubwa sana na Daktari Samia Suluhu Hassan. Inasikiliza maoni ya wananchi, inasikiliza wananchi wanasema nini, na ina viongozi makini wa serikali. Watu wafanyabiashara wenye mabasi walikuwa wanapiga kelele, kwa nini haturuhusiwi kutembea usiku? Kwa nini haturuhusiwi kutembea usiku? Lakini walikuwa wamecheleweshewa kwa sababu kuna mambo yalikuwa yanafanyika ili hatimaye wapewe hiyo ruhusa. Sasa wamepewa ruhusa ya kutembea usiku. Naomba nitoe wito na angalizo kwa wenye mabasi, haswa matajiri, wasitake kuwaambia madereva kushindana barabarani. Waendeshe gari kwa weledi, wafuate timetable zao za mabasi. Kama kuingia Moshi saa 12 asubuhi, gari ingie saa 12 asubuhi. Na tunawaambia kwamba kamanda wa polisi wa mkoa, kamanda wa usalama barabarani mkoa na mwenyekiti wa kikosi cha usalama barabarani tumejipanga vizuri sana, na hatutasita Kwenda kutoa ripoti kwa viongozi wetu wakuu kwamba basi fulani, basi fulani, basi fulani halifai kutembea usiku. Kwa hiyo mategemeo yangu kwamba, na kwa sababu tumepata vyombo hivi vizuri, tunalo moja liko Same, tunalo moja liko Rombo, tunalo moja liko Hai, na sasa mkuu wetu wa usalama barabarani amepata gari zuri. Mategemeo yangu kwamba kazi pia itafanyika nzuri na kubwa zaidi. Nimalizie kwa kutoa wito kwa vijana wetu wa bodaboda, vijana wetu wa bajaji na vijana wetu wanaoendesha haisi kutii sheria bila shuruti wanapokuwa barabarani. Wenye bodaboda wavae kofia ngumu, wanapopakia abiria wavae kofia ngumu, lakini wabajaji wasijaze watu kupita kiasi. Capacity inajulikana, na hili kwa kweli nataka nikwambie kamanda, vijana wako wa usalama barabarani wafanye kazi, hawatamuonea mtu. Wewe ukikutwa umejaza watu bila utaratibu, unajua nini kitafuata. Bodaboda hakuvaa helmet, nini kitafuata? Dereva anakwenda mwendo wa kasi kwenye kibao cha 50, ajue nini kitafuata.